Naam, karibu tena mtazamaji. Enzi zangu nilipokuwa shuleni kulikuwa na kibao maarufu cha uzalendo, Fimbo ya Nyayo. Naikumbuka? So ilikuwa tukiimba kwaya enzi hizo wakati wa rais mstaafu Daniel Moi, ilikuwa tukiimba hiyo nyimbo sana. Mtunzi wake si mwingine ni Peter Akwabi, na mbali na kuwa mtunzi wa nyimbo hiyo ametunga vibao vingine vingi ambavyo vimevuma humu nchini hadi kimataifa. Basi hii leo ndio tunamwangazia katika sehemu yetu ya Wako Wapi. Mwenzangu Mtalaki alimtafuta na kumpata.
Jameni baba, nilifanya nini mdunia?
Ni sauti na sura kwa waliobugia chumvi kiasi cha haja, au kwa waliokuwepo miaka ya 60 wanafahamu fika sauti hii ya kumtoa nyoka pangoni.
Naona wengi wakilia sana, naona wengi wakilia sana, walimwengu wengi wananijaribu sana,
Namzungumzia mwanamuziki mkongwe Peter Akwabi aliyebobea katika mziki wake wa rumba, rumba aliyoicharaza kwa kutumia gitaa akiwa mwanamuziki wa darasa la 7.
wengi wananijaribu sana, wengine wananijaribu sana. Muziki nilianza zamani sana katika nyakati zile za kina George Mukabi, kina John Mwale, John Nzenze. Hawa watu wote walikuwa wanatoka katika mazingira yangu. Sasa mimi nilikuwa nikiwastahi sana walipokuwa wakicheza mziki wao. Nilifanya nami ngajibwaga katika genge hili la wanamuziki nikiwa ningali kinda sana.
Hata hivyo, zaidi ya miaka 15 imekuwa vigumu kufahamu aliko Peter Akwabi. Mashabiki na wapenzi wa muziki wamekuwa wakijiuliza swali moja tu, Peter Akwabi alipotelea wapi?
Hufunza wanafunzi wawili watatu hivi. Sina shule kubwa mahala ambapo walimu wapo na kengele itapigwa asubuhi wakifuata tarakimu fulani. Hapa nafunza katika kile kitu kinachoitwa freelance teaching.
Japo uzee umeanza kumfika, kumbukumbu za miaka ya nyuma bado ni bayana alipokuwa akiwatumbuiza mashabiki sio tu humu nchini bali Africa Mashariki nzima.
Ukiangalia wimbo wa George Mukabi kama Mtoto Si Nguo.
Katika utunzi wake amecharaza santuri 250, lakini tunapokumbana naye nyumbani mwake anatueleza bado ana msukumo, ndiposa yumo mbioni kutoa kibao kinachohusiana na masuala ya kuvunjika kwa ndoa. Hiki hapa ni kionjo cha uhondo huo papa hapa KTN Leo Wikendi kwa mara ya kwanza.
Tukitizama watu wengi walio katika penzi, mengi ya wanayosema ni ya uongo mtupu tu. Huambiana mambo mengi yaliyo matamu sana, lakini yote ukichunguza ni ya uongo mtupu tu.
Ingawaje muziki wa kizazi kipya umewapiku, bado anahisi kwamba ana mchango mkubwa ambao wanamuziki wa kizazi cha leo wanapaswa kuiga.
Hizi nyimbo za zamani vijana wakichukua wa base on, wazifinyange kivyao na alafu waweke zao, zitafika mbali sana, na tena zitakuwa zinachukua muda mrefu kabla ya kung'atushwa au kujing'atusha kutoka katika soko la wasikizaji. Dada njoo, njoo, dada njoo, njoo, dada wangu wa moyo,
Na huyo ndiyo Peter Akwabi, mtunzi wa wimbo Fimbo ya Nyayo iliyobobea katika utawala wa Rais mstaafu Daniel Moi, hasa nyakati za sherehe za taifa.
wanita nirudi, lakini weye ulokuwa na matata kijana.
Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na mnaendelea tuko naye hapa studioni Peter Akwabi live moja kwa moja. Karibu katika studio za KTN Leo.
No.
Moja kwa moja mambo ya, hebu kidogo tukumbushe tune ya Fimbo ya Nyayo.
Oh, Fimbo ya Nyayo kwa kweli ulikuwa haukuwa wimbo wa gitaa, ulikuwa wimbo wa kwaya.
Kwa kuimba wa kwaya.
Lakini kwa vile niliutunga nikitumia gitaa, na katika utungaji wenyewe wa gitaa ulikuwa ukienda hivi.
Aha. Naam.
Bila shaka wameweza kuisikia. Na ulipoimba nyimbo hiyo ya Fimbo ya Nyayo, uliweza kutuzwa na rais mstaafu enzi hizo?
Aliufurahia na hata katualika kwenda Ikulu na kwaya ya Machakos Teacher Training College ambayo kwa kweli ndio iliuimba huo wimbo.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Tukaenda tukaimba kule na akaambia Dr. Kimoli aufanyie mipango uwekwe katika santuri.
Ehe, uliwekwa katika santuri.
Sasa uliwekwa katika santuri, lakini kutoka hapo mimi sikujua kilichoendelea tena.
Hukufaidika tena, hujajua umefikia wapi.
Sikujua kilichoendelea tena.
Bila shaka wahusika wameweza kusikia na mtalifuatilia swala hili. Mtunzi wa Fimbo ya Nyayo yuko hapa, yale alikuwa anatarajiwa kupokea hakupokea. Tafadhali itakuwa vyema kumpa heshima yake mzee Akwabi. Naam, kumalizia, maana muda umenipa kisogo na mengi umeshazungumza katika taarifa yako.
Naam.
Umesafiri nchi nyingi kimataifa.
Naam.
Je, umejifunza yapi ambao unaweza kutuganyia sisi wasanii wa sasa chipukizi tuweze kuvuma kama wewe na kuheshimika na bila kupoteza uzalendo?
Jambo ambalo nimeona katika nchi mbalimbali ambazo nimezuru ni kwamba hawa huzingatia sana miziki yao ya zamani, na hata ya sasa ambayo vijana wao hucheza huwa wanaicheza wakiiweka katika misingi ya miziki ya nchi hizo ya zamani.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Ni tofauti na sisi hapa. Hapa sisi vijana wamechukulia tu miziki ya Jamaica, wameichukulia tu kwa mkupuo na haijafanya nini, hawajaichukua na wakaiweka katika misingi ya miziki yetu ya zamani ambayo ilikuwepo, ili ya kwamba nasi tuwe na kile ambacho tuweza kujivunia kama ni chetu cha muziki wa Kenya.
Aha. Naam. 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 Aha. Na Bwana Akwabi, asante sana, lakini kumalizia kidogo tupe kionjo ya mtoto si nguo utaomba mtu, tukiendelea katika mapumziko ya taarifa za spoti.
Okay.
Naam.
Singuo utaomba mtu, singuo utaomba mtu,